Pengo! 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 Wawana man? Pengo cheche! Pengo!
Takuwa katoka huyo. Kwani Bili ilikuwaje kwaje mpaka mkagombana na Pengo?
Ilifikia hatua akawa ananitolea maneno machafu sana ambayo alinifanya nikashindwa kuvumilia. Kwa maneno yake alinifanya mimi nimnyanyulie mkono.
Hapo ndo alipofanya mistake. Wewe ndio inabidi ukamwombe Pengo msamaha. Yaani hata akija muombe msamaha Pengo, kwa sababu ulimkosea.
Nilishafanya hivyo. Wewe Pengo. Vipi mwanangu, hujatuona?
Pengo, unajua tumekuja hapa na tulikotoka kote huko tumekufuata wewe. Alafu kuhusu swala la ugomvi wenu na Bili, yote na yote, precaution zote zilizotokea mimi ashanieleza kila kitu. Kwa hiyo amekuja hapa kwa lengo moja tu, kuja kukuomba wewe msamaha. Alafu pia mrudi mwe kama mwanzo, mwe kama zamani. Mshikaji sana anahitaji company kutoka kwako. Tunahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako, utusaidie katika hili. Ndio maana tumekufuata hapa.
Mwenyekiti uje wewe mnoko sana mwanangu hapa. Wewe mnoko kishenzi mwanangu hapa. Yaani unakuja hapo ni chwela au sio? Unakuja hapo ni chwela unakatangata au sio? Wewe mwanamke umekuja hapa wewe tusobone. Mimi na mwanangu sikuja hapa tusobone. Wewe nitaletea serikali. Mimi nikaona seleu, nikamwambia badili isiwe shida. Umeona? Nyie nenda na maisha yenu na mimi nafanya maisha yangu. Wewe vipi tena kuja hapa anza kujingatangata afu mwenyekiti bwana usilete kama hizo ujue. Tukiweza uzaleza sio ujue mwenyekiti.
Pengo, unajua hapo ni mwanaume. Alafu wanaume hatupo hivyo. Hebu rudisha moyo nyuma basi. Huyu ni mwanao, ni mshikaji wako huyu, umetoka naye mbali sana. Sasa leo inapokuja kufikia hatua hii mpaka unashindwa kumsamehe. Haya masuala ya ugomvi ni ya kawaida sana katika maisha ya kibinadamu. Ni ya kawaida sana. Kuna kusameheana, kuchukuliana, kuvumiliana. Unajua urafiki ni zaidi ya ndugu. Sasa mpaka unakuja kufikia hatua hii unamkana mwenzako. Pengo, tunakuhitaji sana katika hili.
Uje mwenyekiti mkuda sababu wala kuda uje uletea ukuda usio. Wewe unajua nini kuhusu mwanangu? Unajua nini kuhusu hapo? Unajua tulipotoka mimi na huyo? Au unaleta ushahidi? Sikiza mwenyekiti. Afu mapangasha. Inakuja mwanangu namwamini huyo hapa. Ukumbuka alituletea zongo hapa nakumbuka. Lakini shangaa sasa hivi tunamwamini, muamini kirahisi rahisi tu mwanangu. Huyu masomo malezi siku zote mwanangu nakwambia kweli huyu masomo malezi. Maisha unaleta hapo sio. Na inapoelekea huyu huwa atakupeleka jela ukaozea kabisa jela mwanangu. Maisha unaleta hapo sio. Yaani kama ushaanza kugandana naye huyo hapo, maisha yao sio. Naambia nini? Nakwambia kabisa mwanangu. Nakwambia kabisa. Huyu kama mtupe mtupe.
Pengo, tupe kampani, tupe ushirikiano. Wewe na huyu mkiunganisha ikiwa nguvu moja na mimi nikatia katikati, tutasukuma, tutamsaidia huyu, tumpush kidogo naye aende. Lakini unapokuja kuanza kumkataa hapa mbele ya mimi nimekuja niwaunganishe ninyi na sio kwamba kugombana. Swala la kusema sijui unatutolea nje mpaka unafula kiasi. Kwa mimi sidhani kama kuna sababu ya kukasirika hapa, kwa sababu nimekuja kuunganisha.
Ah, masinichi wakavikao vikao vyao, wewe unajua nakusema nini? Unajua nakuongelea nini? Huyu yupo serikalini, wewe upo mtaani. Stuka mwanangu. Wanatembea na manyungu, wanakunusa makalio, zeleu. Mwanangu, sikia. Usiharibie siku. Mwenyekiti usiharibie siku, wao usiharibie siku mwanangu. Nyete mkeni.
Wabili, Pengo ameshindwa kuelewa. Tuondoke tu.
Usijali mwenyekiti. Ni Pengo mwanangu sana yani. Mimi naamini hawezi akanitupa kama hiyo. Atakuja tu.
Mwenyekiti wa ukuda unaoleta ukuda mwenyekiti.
Grace. Grace. Olivia. Olivia. Wapo kweli hapa?
Naona mlango upo wazi.
Grace. Ngoja nigonge mlango. Grace. Grace. Olivia. Mbona kama hapo?
Olivia. Olivia.
Grace. Grace. Olivia. Olivia. Sikuwa ameondoka.
Itakuwa ametoka.
Olivia. Grace.
Tena.
Mwenyekiti.
Vipi, una matatizo gani? Unaumwa? Mbona tumegonga sana hapa mlango? Tumegonga sana ni.
Nilikuwa chooni.
Kwa chooni? Kuna choo cha ndani?
Yaani nilikuwa naosha vyombo.
Aya, mwenzio yuko wapi?
Mwenzangu
Namaanisha Olivia yuko wapi?
hayupo, ametoka. Alisema anaenda kwa mapanga shwaa.
Wewe mwenyekiti, Olivia hawezi kuja kwangu bila kuwasiliana na mimi, wakati anajua kabisa nipo nawe.
Wewe. Olivia ameanza michezo hii saa ngapi kutoka na bila kukuaga? Yaani ameondoka bila kukuaga wewe.
Ni waga, ni kawaida yake kuondoka bila kuaga. Kwa mimi nikahisi labda atakuwa ameenda kwa mapanga shwaa.
Kama kweli kaenda nyumbani basi twende tutamkuta.
Mwenyekiti. Samahani kidogo.
Tena.
Mwenyekiti, naomba unisamehe. Bili.
Grace, uko sawa?
Fred mimi alinidanganya mwenyekiti. Fred mimi aliniambia nikimsaidia yeye kumpata Olivia atanipa milioni 60.
Hakikisha mpaka kiuno atakuwa amepotea.
Yaani dawa inaua.
Ayo, kwanza wanataka milioni 60 tu.
Nataka ila akifa mimi ndo naenda jela. Ni hata sitowaona.
Sikiliza mtoto, sisi tunajua tunachokifanya. Sawa.
Hivi wewe Grace una akili kweli wewe?
Bili, tulia kwanza, tulia kwanza.
Milioni 60 mtoto mdogo anaipeleka wapi? Wewe milioni 60 inakusaidia nini?
Taratibu, mwache ajieleze kwanza. Yaani unataka kuniambia kwamba Fred amekuja hapa amemchukua Olivia amempeleka nyumbani kwake? Yaani amekuja peke yake hapa Fred?
Yaani alikuja hapa kumchukua, kumpeleka kwenye nyumba yao ya zamani.
Wabakasha! Oa! Watondoke. Nimesikia sauti ya Olivia kwa mbali. Tuondoke mwanangu.
Wewe Grace, una matatizo gani wewe? Milioni 60 za muhimu sana kuliko utu wa mtu. Yaani mtoto sijui ni una akili kweli, unajitambua? Nikwambie kitu. Kwa hiyo ulifanya utawajibika kwa hili.
Niachie!
Eh bana, twende kwa hiari yako bwana, usitake nitumie nguvu bwana. Unanifanya natumia nguvu huko nilipotoka, hata kama tulipofika karibu pia unataka nitumie nguvu. Wewe vipi wewe?
Kaka, kwani ni lazima kwenda huko? Kwanza mpaka nimefika hapa ni kwa sababu yako wewe. Mimi nilikuwa sitaki kabisa kuja huko. Inafika tu mpaka unaniwekea madai mradi mimi nije niolewe huko.
Kama ungekubali mimi si ningekuleta tu taratibu. Ila wewe ulikuwa ukubali na ndio maana nikakuwekea madawa. Kwani mimi nimefanya makusudi?
Sasa mimi sitaki. Sasa kwani lazima sitaki.
Mbona unanichanganya mtoto?
Kaka, unajua nakuchukia.
Sawa tu, usijali.
Yaani sikupendi na unavyozidi kuongea unanifanya nizidi kukuchukia na juta kabisa mimi kuzaliwa na wewe.
Olivia, mimi sitaki nijue kama unanipenda au unipende kwa sababu tangu mpaka sasa hivi mimi najua unipendi na mimi sikupendi, ndio maana nimekuletea madawa na nimekuleta kwa vile kwa dada.
Fredi, jamaa anataka ondoke na ndege ya jioni. Huyu inabidi aondoke naye.
Wewe haunijui, sikujui. Naomba usinishike. Usinizoee saa.
Oa, kamata huko, kamata huko.
Billy, mimi namchukia sana Fredi, namchukia, simpendi hata kidogo. Yaani ameniwekea mimi madawa alafu ameleta huku, alafu amemtuma rafiki yangu ndo aniwekee. Yaani mimi naumia.
Wewe pangasha, huyo kashaumia mwanangu, kashaumia wewe tetu.
Nenda. Nenda.
Tulia.
Mwanaume akimbii tatizo, mwanaume anapambana na tatizo. Msela akinyanyua panga alirudi nyuma, linaenda mbele. Sawa eh?
Wewe mwanangu unajiita mapangasha? Mimi sitaki kuongea maneno mengi hapa. Mimi sitaki kuongea maneno mengi na wewe. Mimi nachotaka ni kitu kimoja tu. Mwachie Olivia anifuate mimi. La sivyo wewe nitakushuti na nahakikisha utaondoka una uhai. Sawa? Mwambie Olivia anifuate kwa hiari yake mwenyewe. Bila hivyo nitaachia risasi.
Mimi sipishi. Wewe si umeshindwa kuplay kama kaka yake. Sasa mimi nachukua nafasi yako kama kaka yake. Nasemaje? Mimi hapa kaka yake na Olivia, shuti. Mimi kaka yake na Olivia nipo tayari kufa kwa ajili ya Olivia, mdogo wangu wa damu.
Wewe ambaye sio kitu kwa Olivia, ambaye huna udamu wote na Olivia, shuti.
Nyamaza!
Shuti.
Nyamaza!
Olivia haendi popote. Shuti. Hivi wewe ni kaka gani ambaye unadiriki kumwekea mdogo wako madawa?
Nyamaza!
Ni kaka gani ambaye unaforce mdogo wako olewe kwa ajili ya fedha? Ni kaka gani ambaye unashindwa kumsikiliza mdogo wako?
Nimekwambia nyamaza! Nyamaza!
Sasa mimi kaka yake na Olivia nipo tayari kufa na nipo tayari kuzuia kila uchafu unaotaka kutokea kwa mdogo wangu.
Nyamaza!
Kaka gani ambaye unadiriki kumwachisha mdogo wako shule? Kaka gani ambaye unafanya njama zote za kipumbavu kwa ajili ya kumfurahisha mdogo wako? Shuti! Shuti!
Olivia.
Olivia, Olivia.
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 Wewe mpaka unaona mtu kadondoka unakuwaje mpumbavu sasa? Babako wewe. Mpeleke hospitali.
Olivia.
Olivia. Olivia. Olivia. Olivia, amka kidogo basi.
Wewe banga tumwaishe chuma hapo dogo anaona kama mimi atafuta huyu.
Olivia. Olivia.
Olivia.
Usiondoke, Olivia, subiri kidogo, subiri kidogo. Olivia, mimi nataka nikombe msamaha hicho, unajua mimi sifanyi tena ujinga niliofanya. Wewe ni Simpaga wapi ndio hapa? Sasa nini unachukua wewe? Sina uko miguuni sasa. Olivia. Olivia. Olivia Mungu wangu. Jaribu kuamka hata mara moja ulione ndugu yangu unapoteseka. Usiniondoke na mikono yangu. Mimi wala sijachoka kukulea, sijachoka kabisa kukulea mimi. Olivia nisaidie. Mapangasha ndo kaka yako Olivia, mimi sio kaka yako. Mapangasha, nisaidie basi Mapangasha. Mapangasha nisaidie. Mapangasha fanya kitu mdogo kwa mimi Mapangasha. Fanya kitu mdogo kwa mimi Mapangasha. Mapangasha fanya kitu. Una chochote mdogo kwa mimi. Nisaidie Mapangasha, nisaidie mwenzangu, nimeshazidiwa hapa, nisaidie Mapangasha. Mapangasha nisaidie. Nisaidie Mapangasha. Nitaenda kumwambia nini mama? Nitaenda kumwambia nini? Amka basi hata kidogo. Amka, amka Olivia, amka. Amka twende kwa mama, twende tukamwambie mama tumekuja. Twende tukamwone mama, tumpelekee na zawadi kama tulivyopanga.
Licha mali pesa, pendo wa dhati haununuliwi. Mbona matajiri yanawatesa? Haya mapenzi, amani na furaha, nikiwa na ninayempenda.
Nafurahi kumuona.
Unafurahi?
Yeah.
Vipi Olivia? Unafurahi?
Nimefurahi.
Safi. Sema nini? Safi sana. Umepambana. Wewe mwanaume mwanangu. Oi, oi zile safi. Wewe kidume. Ni mfano wa kuigwa na najivunia wewe hapa. Ni kijana fulani mtu akikuona anaweza akakuzania, lakini vitu unavyovifanya mtu asipokuelewa na akatumia akili atazana anacheza matope. Lakini bonge la mtu fighter. Olivia, jivunie jembe lako hili. Anakupambania sana. Billy, hoga nikikuangalia hoga nafurahi tu. Jinsi ulivyo tofauti kabisa na vijana wengine, na ndio maana hoga anasema wewe ni mfano wa kuigwa. Ikiwezekana nikuambia hata nafasi serikalini ukae sio mfano ili wengine wajifunze kutoka kwako.
Hapo utakumetisha sana mwenyekiti.
Vipi elimu yako? Umefika form 4 au hadi 6 kabisa umepiga?
Nilifika mpaka form 6. Sema kwa sababu ya maokoto ikabidi niache nimpambanie mdogo wangu.
Vizuri. Kwa kiwango chako cha elimu nina uhakika hata nikiomba serikalini force ninavyojua mimi lazima utapata kitengo tu.
Utakuwa umetisha sana hapo.
Yeah. Olivia, kakupigania sana wewe kaka. Kakupambania sana. Kavaa ile yani kama kaka. Yani amecheza kama ndugu wa damu. Kijana akaplay part yake.
Funza vitu vingi sana kutoka kwa huyu jamaa. Billy, usimuone hivyo Olivia. Amenisumbua sana. Mwenyekiti, nataka nikamwangalie Billy, nikamwone Billy. Nikasema sawa, siwezi nikakuzuia, acha nikupeleke. Ila sasa kitu hiki kimoja na Olivia, umeona Billy alivyo? Mshauri akate hizi nywele hizi. Sawa. Ukikata hizo nywele hizo safi kabisa, smart. Hata nikikwambia nani ukiwa ofisini, leo utaonekana kabisa muonekano wa kiofisi ofisi ule safi kabisa. Ndio bwana, inabidi uwe smart smart. Au unazipenda sana hizo nywele kuziona? Olivia, unazifurahia?
Ila tu.
Hamna.
Haya.
Pole, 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 pole. Mambo.
Poa.
Unaendeleaje?
Sijambo kidogo. Billy, asante sana kwa kunisaidia. Nakushukuru sana.
Mimi nafurahi kwa kuona uko mzima. Umeshapona?
Bado
Sasa unasubiri nini?
kuna dozi bado sijaimalizia.
Yaani hujazitumia unazo afu hutaki kunywa?
Dozi yenyewe ni kukumbatiwa na wewe, maana niliona kabisa zile dawa nazozitumia haziwezi kanisaidia mpaka nikumbatiwe na wewe. Kwa hiyo uliponikumbatia hapo sasa hivi naona kabisa naenda kupona.
Haya. Hapo nahisi utapona.
Olivia, rudi kidogo. Umekiona hiki? Umekiona hiki? Nampenda sana kijana wangu. Kwa wewe niliplani usome hapa hapa, lakini kwa hii hali ninayoona ikiendelea hivi, inabidi nikupeleke mkoani Mbeya au Morogoro, ikiwezekana nikupeleke Mwanza kabisa.
Mwenyekiti, sasa kwa nini unanifanyia hivyo?
Unajua kwa nini nafanya hivi? Bado nampenda. Huyu ni kijana inabidi apambane. Namuepusha na mimba za wanafunzi.
Hapo utakuwa umetisha mwenyekiti.
Yeah, safi.
Sasa mbona unanifanyia hivyo?
Huyu ni mwelewa huyu. Umefurahi au ndo umenuna?
Acha kununa, tuondoke. Twende.
Amani na furaha nikiwa na ninayempenda, najisira nikiwa na ninayempenda.